Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa ibada ya siku hii ya leo, na tunawakaribisha wote ambao mmehudhuria pamoja nasi, na naomba tukaweze kusikiza neno hili kutoka kwa ndugu yetu, na natumai Mungu atawabariki. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kushukuru kwa ajili ya watumishi wako, na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa tunapokula mkate huu. Baba wangu, ukaweze kuwa pamoja nasi, tuongoze, utujalie kibali chako, mbariki kila mmoja anayesikiza, katika jina la Yesu, amen.
Kitabu ya kwanza na chapter 19. Huo mstari mmoja, alafu mwingine angalie Ecclesiastes 5 chapter 7. Angalie James 3 3 verse 6. Angalie 1 Peter 3:10 verse 15. Aliyepata wa kwanza na akatusomee katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tasoma Proverbs 10. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Proverbs 10:19. Zaburi, si Zaburi. Proverbs ni Methali 10:19. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, moyo wa mtu ambaye haufai kitu. 21.
Fika 20.
5:7. Nasema hivi. Kwa hiyo simama katika kicho cha Mungu. Taendelea ama nitasimamia?
Petero
Yes.
mlango ni wa 3 mstari wa 10.
Mpaka 15.
Mstari wa 10 hadi 15 inasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. 11. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. 12. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Naye ni nani atakaye wadharau mkiwa wenye juhudi katika mema? 14. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki na haki namna heri, msiogope kutishika kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. 15 ya mwisho. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Tunaenda kuongea juu ya ulimi. Ulimi ni kiumbe kiepesi kilicho katika mdomo na kinapenda kurusha maneno makali, ama maneno ya baraka ama maneno ya laana. Mambo ni mawili mahali hapa mpendwa. Ni kilimi, ulimi sio kilimi. Ulimi ni kiumbe kidogo, lakini matatizo yake ni makubwa. Ninataka nikuambie asubuhi ya leo au mchana wa leo, ndugu yangu mpendwa, umekuja katika nyumba ya Mungu, lakini kuna mambo fulani walioyanena kutoka nyumbani yakikuandama katika jina la Yesu. Maana wanakuambia eti lazima ununue blanketi, ununue nini, upelekee mzazi ndipo akusamehe. Ninataka kukuambia mpendwa, asubuhi ya leo au mchana ya leo, Mungu yuko tayari kukuosha na damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari inaenda kuvunja hiyo ya laana ya ndimi. Ulimi wowote utakaonenwa kinyume chako, We want to cancel it in Jesus name. Ninataka nikuambie mpendwa, wewe umekuwa ukihangaika katika ndoa yako, umeongea mambo yasiyostahili, wameongea mambo mabaya kukuhusu, na ni ulimi ndio ulikuwa ukinena hayo mambo. Hiyo laana unaona inaanza kukufuata tu leo, unaenda na unaenda kabisa. Hiyo ni laana walioiongea juu yako, na lazima hiyo laana ivunjike siku ya leo. Ulimi ni kiumbe kidogo, lakini huleta matatizo yake yanakuwa makubwa. Biblia inatuambia ya kwamba kuna wale talkless, unaropoka tu maneno, especially wamama walileta huo mfano ati wanaongea maneno 3,500 kwa siku moja kwa sababu ya ulimi. Akitoka anasengenya huyu, umesikia imefika hapa, anaruka anatembea kwa mwingine. Nina asubuhi ya leo, wacha kuongea maneno 3,500. Tangaza injili ya Bwana asubuhi ya leo. Bwana yuko tayari kukutana na mahitaji yako. Haijalishi umepitia mambo mangapi, haijalishi unasemwa mangapi. Our God in heaven is going to take control in Jesus name. Tupigie Mungu makofi mazuri ya kukuhusu. Ninataka nikutabirie siku ya leo, God is going to
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hilo na mbarikiwe kwa siku ya leo. Ngoje part 2. Hii imekuwa part 1 lakini kuna part 2 na natumai part 2 nayo itakuwa nzuri nzuri sana. Nataka kuomba na mtu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nabarikisha wapendwa hawa mikononi mwako. Baba Mungu, wabariki, waongoze, uwalinde, wapiganie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mfalme, wewe ni ambaye si leo Baba umeona ni chombo gani katika mwili wao na utata kinaleta mambo tofauti, kinafanya wao kukuwa na maneno mengi. Baba Mungu, wasaidie, waongoze, walinde, bariki ndimi zao, toa laana katika ndimi zao, wasaidie Baba, maana wewe unastahili. Katika jina la Yesu naomba nikiamini.